Mara ya pili Namungo anapoteza mbele ya Tabora United msimu mmoja.
Ndio.
Nini ugumu?
That's a football. Haya ni matokeo ya mpira.
Umetangulia kwenye mchezo wa leo, lakini vijana wako wameshindwa kuzuia, mwisho wa siku umesawazishiwa na kuruhusu goli la
Ni sehemu ya mpira, mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumetengeneza a lot of chances, hatukuzitumia. Wenzao wametengeneza nafasi mbili wamefunga. Ndio sehemu ya mpira.
Mwalimu, pengine mvua imekuharibia mipango yako hasa kwenye
Kama ni kuharibiwa mipango basi tungeharibikiwa wote. Lakini mimi nikubali matokeo. Kwanza nakubali matokeo. Matokeo yameshatokea na mchezo wa mpira ni mchezo wa mapungufu. Tumetengeza nafasi sisi mechi first half hatukuzitumia vizuri, wenzetu wametengeza nafasi wamezitumia. Kwa hiyo ndio mpira. Kikubwa najipanga na mchezo mwingine ili kuona jinsi gani ya kufanya na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, toka umechukua timu mpaka sasa tuliona ufanye vizuri mwanzo, lakini dirisha dogo limefunguliwa, mpata baadhi ya wachezaji hususan Najim Musa, tumeanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo kama wewe kocha unatarajia kufika pale juu ambapo unatarajia kufika kutokana na wachezaji ulionao?
Ndio. Kwanza namshukuru Mungu kwenye hilo, at least yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo kwa kiasi kikubwa tumeyapunguza. Naamini kabisa tunakokwenda huko tutafanya vizuri zaidi. Kutoka
So far pia kindumbwendumbwe cha ligi unakionaje?
ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi hii. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kujipanga kucheza katika ligi ngumu. Kwa hiyo naamini kabisa tunaenda kujitayarisha. Inshallah kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri tu, wala hakuna shida. Wa alaikum salam. Sasa nataka nitabiri mimi sio shehe haya. Salamu alaykum.